Haleluya! Karibu sana kwenye shule ya ukombozi. Mi naitwa Mwalimu Frenki Bwenge na hii ni sehemu nyingine ya tisa tunaenda kujifunza, na leo nataka nikufundishe mahusiano ya imani na Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa ajili ya neema hii. Ninaomba sasa ukatuongoze wewe, ukatufundishe. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, takasa fahamu zetu, amen. Mahusiano ya imani na Roho Mtakatifu ni jambo la msingi sana. Alafu nitakufundisha kwenye hii sehemu mahusiano ya imani na kukiri. Alafu nitakuja nikufundishe mahusiano ya imani na utakatifu. Haleluya, haleluya. Sasa nataka nikwambie, sehemu iliyopita tuliweka wazi, si ndio? Kwamba imani na vyanzo vyake, na nikakwambia chanzo cha imani ni neno la Mungu. Amen. Na nikakwambia hili neno la Mungu linaweza likawa hili ambalo limeandikwa kwenye Biblia, maandiko matakatifu, au likawa lile ambalo Mungu ameliachilia moja kwa moja kupitia Roho Mtakatifu, au Roho Mtakatifu ameliachilia kupitia mahubiri ya mtumishi, au Roho Mtakatifu ameamua kulithibitisha neno kupitia muujiza au kupitia ushuhuda. Na nikakwambia neno la Mungu ambalo ni chanzo cha imani ni aidha lile lililoandikwa au lile lililotoka kwa Roho Mtakatifu au direct au Roho Mtakatifu kupitia mhubiri. Na nikakwambia muujiza au uponyaji na ushuhuda huwa tuvihesabu kama sehemu ya kweli kabisa ya kwamba vinaweza vikaongeza nini imani ya mtu. Na nikakwambia muujiza kwa mfano, muujiza ni tayari umeshatokea. Umenielewa? Yaani kitu kimeshatokea. Yaani mtu anaamini kwa sababu ameona. Hiyo ni imani finyu sana. Kwenye ushuhuda pia mtu anaamini kwa sababu imetokea, anaamini kwa sababu amesikia. Yaani ameona pia. Okay? Sasa lazima uelewe hicho kwamba muujiza na ushuhuda, watu wengi wanaoamini, yani unakuta mtu kaanza kuja kanisani kwa sababu aliona muujiza, wengi wao ni ngumu sana kubaki kwenye imani. Umenielewa? Kwa sababu mtu hivi naye atategemea kimuujiza chake, asipokiona kwa muda fulani anaacha. Mtu wa namna hii naye atategemea ashuhudie, asipoona anaacha. Ni kweli itamsogeza. So ni wachache sana ambao wanadumu kwenye imani, wanaendelea kuamini kwa wale ambao pokea muujiza, wamepata imani zao kupitia muujiza au ushuhuda fulani. Lakini yule ambaye kasikia mahubiri, yule ambaye amesoma neno, yule ambaye amemsikia Roho Mtakatifu, huyu mara nyingi sana imani yake huwa inadumu kwa sababu hajaja kwa miujiza. Haleluya. Remember, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa kama imani inakuja kwa njia hiyo, mahusiano kati ya imani hii inayokuja kwa neno la Roho, neno la Kristo na Roho Mtakatifu, mahusiano yako wapi? Nilikwambia, niliwahi kufundisha huko nyuma na nitarudia. Ukweli ni kwamba yeyote anayesoma neno la Mungu ili aweze kulielewa, ili liweze kumfaidisha, ili apate faida, lazima apate ufunuo. Yaani huwa sio maneno yale unayosoma ndio yanakusaidia, ila ni ufunuo ambao utaupata unapokuwa unasoma yale maandiko. Okay? Therefore, neno kama neno linaweza lisiwe na faida kwako, au ukalisoma tu kukalili kwenda kushindana na watu. Ndio maana siku hizi hadi dini zingine ambazo zina vitabu vyao Utaona wanabishana kuhusu maandiko, lakini hawana mafunuo yoyote juu ya hayo maandiko. Therefore, lile neno linakuwa halijawasaidia. Sasa ili neno liweze kuzaa ufunuo, hapo ndipo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna mtu atakwambia, mbona mi Biblia nasoma sana lakini imani bado iko chini? Huyu kuna mawili. Aidha nia anayotumia kusoma lile neno ni mbaya, kwamba akabishane na watu kuhusu dini, au anasoma lakini hamuamini Yesu ambaye ndiyo neno. Therefore anapoteza muda. Kwa mfano Muislamu ambaye haamini Yesu ni mwana wa Mungu, anapokuwa anasoma maandiko anapoteza muda. Hakuna ufunuo ambao ataupata. So atasoma, atakalili ndio kama kitabu cha biolojia. Therefore leo nataka nikwambie kitu kwamba hakuna yoyote ambaye atakuwa na imani pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayekufunulia neno, ndiye anayemfunua Yesu, ndiye anayemfunua Baba. So bila Roho Mtakatifu hakuna ambaye anaweza kuwa na imani, kwa sababu neno linakuwa bado halijafunuliwa ndani yake. Atasoma kama story, hatapata ufunuo. Sio maandiko yanayokusaidia wewe kuongeza imani, kuwa na imani. Ni ule ufunuo unaupata ndani ya maandiko. Ndio maana kuna watu ni rahisi sana imani yao kuongezeka pale ambapo wanakaa darasani kufundishwa, kuliko mtu ambaye atakaa tu aanze kusoma Biblia mwenyewe bila kufundishwa. Na hapa ndo maana lazima uwe na mwalimu, lazima uwe na baba wa kiroho, lazima uwe na mentor ambaye huyu atakufundisha, atalainisha lile neno, atakupa mafunuo ya neno la Mungu, kama sasa hivi ambacho unakipata hapa. Maanake anapokufundisha yale mafunuo ndio yanakubadilisha na yale anayaleta Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza ukafundisha mtu akabaki hapo hapo. Unafundisha watu hawabadiliki. Watu unafundisha dhambi bado wanaishi pale pale. Ukiona hivyo pia lazima ukae ndani ujue na wewe kuna shida kati yako na Roho Mtakatifu. Mnapaswa mrekebishe sehemu. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu anakutumia atakupa mafunuo, na yale mafunuo ndio yanabadilisha watu. Umeelewa? Ndio maana kuna watu wameenda Bible school wametoka wako hivi vile vile. Why? Pengine Bible school mwalimu aliyekuwa anafundisha alikuwa ni hawa theolojia tu, kakalili theolojia, hana mahusiano na Roho Mtakatifu. Ukiwa hivyo huwezi ukaona matokeo. Hallelujah. Why? Unahitajika ufunuo, revelation, ili kumbadili mtu, ili kumuongezea mtu imani. Sio kama mmenielewa. So bila Roho Mtakatifu ni ngumu kuwa na imani. That's why kuna watu watakwambia tunaamini, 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 lakini imani zao sio za kweli. Nilikwambia imani sio kitu cha kichwani. Imani ni kitu cha moyoni. Moyoni ni kitu ambacho kipo rohoni. Ndio maana Roho Mtakatifu anahitajika. Kazi yake nyingine ni nini? Ni kuhamisha lile neno ambalo lipo kichwani sasa alipeleke moyoni. Yeye ndiye anayehamisha. Maanake analitoa kwenye kichwa chako, kwenye mwili, analipeleka kwenye roho. Neno lako likifika rohoni, yani katika moyo, sio huo moyo unaodunda papa. Japokuwa kuna mahusiano. Lakini lile neno linapotoka kwenye ufahamu wako, kwenye kichwa chako, likaenda rohoni, hapo ndipo linaanza kuwa na matokeo. Na anayefanya kazi ya kulihamisha ni Roho Mtakatifu. Na linahama vipi? Linahama. Haleluya. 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 So ili neno linahama vipi? Ili neno linahama vipi? Kutoka kwenye ufahamu, kwenye kichwa chako, lije moyoni, kwenye roho, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Namna gani? Lazima ufanye kitu kinaitwa meditation. Na kuongezea hapa ili uelewe. Meditation. Meditation. Meditation ni kulitafakari neno la Mungu. Lazima utafakari neno la Mungu. Na kwa nini? Kutafakari neno la Mungu ni kulifikiria na kulifikiria na kulifikiria.
Unaanza kuwa mfano, ngoja nikupe mfano wa neno ili tuelewane vizuri. Of course hii mada ya kutafakari nimeelekeza pia kwenye semina ya nguvu ya familia, nguvu ya maombi. Okay, sijui nikuchukulie mstari gani. Mfano Marko 4:38. Marko 4:38. Karabashantalabakoria bahanto keriko paradia. Inasema, naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Aya, mstari umeusoma hivyo, unaanza kuwaza. Unaanza kuwaza shetri ni kama jahazi, ni mashua tuseme. Okay. Unaanza kuwaza kwamba sasa Yesu alikuwepo amelala juu ya mto, manake kalala kama yuko ndani. Alafu wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Muda huo wanaongea, yeye amelala. Unaanza kujiuliza, wakati hao wanaogopa, Yesu kwa nini alikuwa haogopi? Then unaanza kugundua kwamba Yesu amani yake haikuwa amani kama amani ya waitoayo wanadamu. Unaanza kutafakari, aha, kumbe kuna uwezekano tukapitia tatizo hilo hilo moja, mmoja akawa mlalamikaji, Mungu mbona umeniacha, tunaangamia. Alafu kuna mmoja kwenye ile ile dhoruba wala asipige kelele na akaishinda ile dhoruba. Sasa haya ninayokuambia ni ndo unawaza hivyo, ndo una meditate hivyo. Wakati una meditate, una meditate, una meditate, una meditate, unampa na maana yake hapo ndo unafungua mlango wa Roho Mtakatifu aingilie kati. So unaanza wewe, lakini as long as unaendelea kuwaza, Roho Mtakatifu anaingia. Sasa watu wengi wamewaza hofu, wamewaza uoga, kufa biashara, kufa magonjwa, tatizo dogo tu unaona mwisho wako. Unapowaza negative kinyume na neno la Mungu, sawa, unampa nafasi pepo. Unapowaza sawa sawa na neno la Mungu, unampa nafasi Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mlango wa Roho Mtakatifu kuja na kukupa ufunuo ni meditation, ni tafakari ya neno la Mungu. Ndio maana kila Mkristo lazima ajifunze kutafakari. Sema amen. Lakini kila Mkristo lazima ajue anapowaza hasi kila wakati kwamba hii biashara imeshakufa, huyu mwanaume sasa anaenda kuniacha kabisa. Yaani anavyokuja usiku hivi, hapa nimeshaacha, ngoja nianze kuia naiba. Tayari, yani ukishaona umeanza kuwaza ngoja nianze kuwa namuibia, tayari pepo limeshapata nafasi. Hakuna pepo ambaye ataingia bila wewe kumpa nafasi. Hayupo. Hasa ya mapepo ya kwenye ufahamu. Watu wengi yameingia kwa sababu ya mawazo hasi, ya wasiwasi, ya hofu, ya kukata tamaa. So nimekufundisha kitu cha msingi sana ambacho kitakusaidia wewe kuwa na imani. So swala sio kusoma tu maandiko, swala sio kusoma neno la Mungu, na litafakari hilo neno la Mungu ili liwe na matokeo, na unapolitafakari ndipo unamkaribisha Roho Mtakatifu ahusike. Usianze kuwaza sina Roho Mtakatifu mimi. Kama umebatizwa rafiki yangu, ni kwamba amezima tu, umemzimisha, ila unaye. Kama umeokoka unaye. Moja ya mtihani ambao shetani anawapitishaga watu ni kuambia sina Roho Mtakatifu. Huna Roho Mtakatifu ndani yako. Usije ukakubali. As long as hayo mambo yote umefanyiwa. Sema amina. Mahusiano ya imani na kukiri. Hapa lazima yani kuna mahusiano makubwa sana kati ya imani na kukiri. Wewe andika tu kichwa cha habari, mahusiano ya imani na kukiri. Kukiri ni kusema kwamba iko, ni kuconfess. Na sio tu kuconfess kwa kusema mimi ni kichwa sio mkia. Kama Kristo alivyo ndivyo mimi nilivyo. Uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Nimeketi katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume wa Bwana. Sio kukiri tu hivyo, tunakiri pia kwa maisha yetu, kwa mawazo yetu. Kuwa makini sana. Kumbuka imani chanzo chake ni kusikia na kusikia hoja kwa neno la Kristo. Chochote kilicho kinyume na neno la Mungu kinaondoa imani.
Kinaingiza hofu, kinampa nafasi pepo kukamata ufahamu wako. Ni mlango wa pepo kukamata ufahamu wako. Shetani anakupitisha kwenye shida ili uanze kuwaza shida, usahau neno la Mungu linasema nini, uanze kukiri kwamba tayari nimeishiwa, alafu apate mlango wa kuja kuleta mawazo zaidi, kuendelea kukuwazisha zaidi. Kama ambavyo ukianza kuwaza neno la Mungu, Roho Mtakatifu baadaye anaunganisha na wewe, anaanza kukupa ufunuo. Ndivyo ilivyo, unapowaza kinyume na neno la Mungu, ndivyo pepo linaingia kwenye ufahamu, linaanza na kukupa ufunuo wa giza, kuona mwisho wako, kuona unakufa, kuona unakaa kidonda kadogo mguuni, unaanza kuona mguu umevimba, unaanza kuona unafanyiwa operation, baadaye unaona umekatwa mguu. Wangapi wameona hiyo? Ukiona unawaza hivyo, my friend, maana tatizo lipo kwenye kukiri. Sawa? Kukiri sio tu kusema, kukiri ni pamoja na mawazo. So lazima kila mmoja ajifunze kukiri. Ndio maana kwenye madhabahu ya Biblia Times kila siku tuna neno la kukiri. Yale lazima uyakiri. Yale maana yake lengo lake ni nini? Yale unavyoyakiri yanakuongezea imani, kwa sababu ni unachokikiri ni sawa sawa na neno la Mungu. Mimi si mkia, mimi ni kichwa. Uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Sitakufa, nitaishi. Why? Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo. Kama Kristo alivyo ndivyo mimi nilivyo. Umenielewa? Kristo ni mshindi, nami ni mshindi. Kristo alishinda mauti, nimeshinda mauti. Haleluya. So lazima ujifunze kukiri. Hapo ndipo unakiri nini? Kile Mungu amesema. Kwa mfano, huwezi ukakaa unasema Mungu anipendi wakati neno lake anasema sitakuacha, nimekupenda upendo wa milele. Unalitoa wapi neno la kusema? Kwenye Yeremia anasema nimekupenda kwa upendo wa milele. Wewe unaanza kusema naona kabisa Mungu hapa ameniacha. Wewe ushaanza kukiri kinyume na neno la Mungu. Maana yake ni nini? Unaua imani ndani yako. Kuna mtu mwingine anaomba kidogo anaacha. Alafu anaanza kusema no, Mungu hajakudanganya. Kasema nini? Ombeni siku zote. We unaomba eti kwa msimu ili upate jibu. Mungu alisema uombe ili upate jibu. Mungu alisema uombe kama wajibu. Ndio maana anasema siku zote bila kukoma. Hapo unakuja kusema Mungu ni muongo. Sio muongo, kwa sababu neno lake limeweka wazi. Unaanza kuwaza mawazo, Mungu naona ni muongo kabisa. Lakini kumbuka unachokisema tayari ni kinyume na neno la Mungu. Unaanza kumpa nafasi shetani. Unaanza kumpa nafasi shetani. Kuwa makini na unakiri nini, unasema nini, unawaza nini kwenye ufahamu wako. Na kuna wengine, kwa mfano, ni mgonjwa, anaenda kwa mtumishi aombewe. Ndani yake hakili kwamba atapona. Haipo hiyo. Ndio maana unahitaji neno kwenye kila situation unayopitia. Unahitaji neno la Mungu. Why? Ili ulikiri lile neno la Mungu. Uwe na imani kwenye hiyo situation, kwa sababu ambacho kitakutoa kwenye hiyo shida ni imani yako. Hofu itakuza tatizo, imani italipunguza tatizo. Imani kwa Mungu wako. Ndio maana kuna wakati kama unapitia hali ngumu, kila wakati muangalie Yesu, usianze kuliangalia tatizo. Ukianza kuliangalia tatizo, utaanza kulitafakari tatizo, na ndipo utampa nafasi shetani ya kulikuza tatizo. Lakini kama utaweza kumtafakari Yesu, yani neno lake, maana yake ni nini? Ndani ya neno lake utakuja kugundua kuwa kuna nguvu mpya. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia tumaini siku za baadaye. Ameahidi hata kuacha. Hawezi kutuacha. Unaanza kupata neno kama hilo, amesema usiogope. Unaichukua ile Isaya 41:10 hadi 11. Amesema nini? Upitapo katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope, kwa maana yuko pamoja na wewe. Unaanza kutafakari ile neno. Upitapo katika mwali wa moto, upitapo katika mito, unaanza kushika lile neno, unaanza kulikiri, unaanza kulisema kwenye maombi, unaanza kusema e Bwana. Ndivyo unavyojenga imani. Imani ile ndio inaondoa hofu. Na hiyo imani ili ije, lazima uwe na neno ambalo unalisimamia, unalitamka, unalikiri. Lakini wewe rafiki yangu, ukipata shida tu unakunja shingo ntwi. Oh, naona mwisho wangu umefika sasa. Baba umeniacha. Umeniacha.
Kuweni makini. Maombi ya namna hii watu wengi wanaomba kwa sababu hawana neno la Mungu, hawasomi neno. Kwa hiyo kakutwa na tatizo kwa sababu alikuwa siku za nyuma hasomagi neno, atafakari, imani yake iko chini, maombi yake lazima, Baba umeniacha. Ona sasa, unajua kuna mtu anaongea hivi anajisikia vibaya. Usijisikie vibaya. Hakikisha unalitafakari neno, soma neno. Kwenye madhabahu kila siku tunasoma Biblia, mtoto wa Mungu. Wewe hausomi, no way out. Hallelujah. Hallelujah. Naomba hapa tuelewane. Lakini kitu cha tatu, nimeanza na mahusiano kati ya imani na Roho Mtakatifu, nimekuja mahusiano ya imani na kukiri. Jitahidi sana wewe unaandika hiyo mifano ninayokuambia, itakusaidia baadaye. La sivyo baada ya miezi mitatu utakuja usome notes zako mwenyewe afu uelewi ulikuwa unamaanisha nini. Na hatuandiki notes tu ili kumfurahisha mtumishi, no. Kwa faida yako na kizazi chako. Kuna muda anza kufundisha watoto wako. Haleluya. Anzisha hata kikundi kama maombi huko mliko. Anza kuwafundisha. Lengo ni kutengeneza watendakazi wengi zaidi. Haleluya. Mahusiano ya imani na utakatifu. Unaweza kuwa unajiuliza sasa mahusiano yani imani na utakatifu vinahusiana vipi? Maandiko yanasema Waebrania 11:6. Sawa eh? Mungu anapendezwa na mtu mwenye imani. Si ndio eh? Yes. Maana yake mtu asiye na imani always ni mtu ambaye hata huyo Mungu mwenyewe kuna mambo hata akisema kuna muda aamini. Unajua kwa nini apendezwi na mtu asiye na imani? Kwa sababu mtu asiye na imani siku zote anawaza Mungu kashindwa. Mungu ameshindwa hili jambo. Mungu ameniacha. Hawa ndo wanaenda kwa waganga. Paka mtu anaenda kwa mganga ni alama ya kwamba hana imani kwa Mungu wake. Kwa hiyo kahamisha imani kwa nini? Kwa miungu, mizimu ya mganga. Hiyo ndo maana yake. So kama mtu yoyote yule mwenye imani ndiye anayempendeza Mungu, kuna mahusiano makubwa sana ya utakatifu na imani. Kwa sababu huwezi ukawa mtu mwenye dhambi alafu kampendeza Mungu. Maana yake nini? Mtu yoyote anayekuwa imani yake moja kwa moja anakuwa katika utakatifu. Nawaambia ukweli. Kwa sababu ili imani ijengwe ndani yako kupitia neno la Mungu, lazima uwe na ufunuo wa lile neno, na lazima lile neno liwe kwenye moyo. Na hakuna mtu ambaye atakuwa na neno kwenye moyo wake asiliishi lile neno. Watu wengi hawaishi neno la Mungu kwa sababu lipo kichwani. Sio kama unanielewa mtoto wa Mungu. Yaani neno la Mungu likiwa kwenye kichwa chako halikusaidii. Neno likiwa kwenye kinywa chako, kwenye maneno tunakalili mistari ya Biblia, hauna ufunuo, hauna msaada wa Roho Mtakatifu, haulitafakari lile neno, umelikalili tu. By the way, unamhitaji Roho Mtakatifu, no way out. Sasa nataka nikwambie leo kwamba kwa sababu Waibrania 11:6 inasema Mungu anapendezwa na mtu mwenye imani, nataka nikwambie Mungu hawezi kupendezwa na mtu mwenye dhambi. Dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Dhambi huwa inamfukuza Mungu, na hivyo hawezi kupendezwa. Atakupenda lakini sio kupendezwa. Ni vitu viwili tofauti. Mungu anapenda watu wote, lakini kupendezwa ni utakatifu ulionao. Sema haleluya. Ngoja nikusomee kitu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa bado unielewi. Kuna uhusiano mkubwa sana wa imani na dhambi. Umenielewa? Yes. Kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana wa imani na neno la Mungu. Zaburi 119:11. Zaburi 119:11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Haleluya. So Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. So neno likishakaa kwenye moyo wa mwanadamu, Linamaanisha analiishi lile neno, na yeyote analiishi neno haishi katika dhambi. Sasa ngoja nikwambie, yoyote mwenye neno la Mungu moyoni mwake inatafsiri ni mtu mwenye imani. Na kumbe mtu yoyote mwenye imani hatendi, haishi katika dhambi. Haishi katika dhambi. Yaani dhambi hafanyi kama mazoea. Sema haleluya. So lazima ujue kumbe mtu yoyote mwenye imani thabiti anaishi utakatifu. Therefore huwezi ukaniambia una imani kama unaishi maisha ya mazoea ya dhambi. Impossible. Lakini tuna watu siku hizi wanasema tuna imani na imani, lakini bado hajawa serious na maisha yake ya kiroho. Akitongozwa leo amekubali. Kesho, wiki iliyopita akitongozwa na mwingine yupo. Na kuna muda anajiuza, lakini atakwambia ya imani ninayo mtumishi, imani ninayo. Hakuna mwenye imani ambaye anaishi maisha ya dhambi. Kwa sababu yote anaishi maisha ya dhambi hampendezi Mungu. Nikisema maisha ya dhambi ni watu ambao hasikii uchungu kufanya dhambi. Yaani ni kawaida. Sijui kama unanielewa. Yes. Labda kwa mfano atafanya masturbation, atafanya hiki, atafanya hiki, atafanya hiki. Anasema uongo kawaida tu, anaiba kawaida tu. Kuna muda anamuibia mtu, anamdanganya, anampiga Kiswahili ili ampige hela ya juu na anafurahia. Kuna muda anaenda kwenye kijiwe anasifia, I say, yule sister mimi nishapita naye, huyu mwingine mimi nishapita naye, huyu nishapita naye. Yeah? Kuna mdada kupiga picha kageuka, kuwekea profile picha kageuza makalio, anaona kawaida. Hiki ni kiwango cha chini sana cha kumtumikia Mungu. Why? Kwa sababu unajua Biblia inaweka wazi, ole wao, machukizo hayana budi kuja, ila ole wao wayaletao yale machukizo. Yaani utaharibu watu wenye imani. Biblia inasema hawa wadogo, hawa wadogo ukiwachukiza, wadogo ni watu wenye imani ndogo, unageuza makalio. Kuna mtu akikuona tu anaanza kuwaza kuangalia pono. Alikuwa kajisahau, wewe ndo unatumika kama mlango wa kumkumbusha. Umenielewa? Anaenda kuangalia picha za uchi, then umeweka picha yako hiyo. Umeshamfanya mtu mmoja akatenda dhambi hapo, wala we hujui. Unapiga picha, kwa mfano leo niko zangu napita kwenye status, mara nikaona mtu mmoja, yani sijui ni nani yake yule, sijui mama yake, sijui nani, kaweka picha titi la sijui la kulia lile, yani liko nje kabisa, yani nguo ime, yani makusudi, na wamepiga picha na kaiangalia ile picha na kaposti. Why? She has to look sex, eh? Sexy, mapepo hayo. Shakamatwa ufahamu. The same guy atakuja kukwambia nina imani kubwa sana. So lazima tujue kuna uhusiano mkubwa kati ya maisha ya imani na utakatifu. Kwenye hii safari ya imani hakuna yote atashinda hii safari ya imani kama aishi utakatifu. Ndio maana ukikutana na madhoruba yanakupiga. Moja ya kiwango ukitaka kujua kwamba umefika, umekuwa kiroho, ni pale unakutana na matatizo, kwa sababu pale ndipo ambapo imani yako inapimwa. Na imani haiwezi kukua kama haukui katika kuishi maisha matakatifu. Sema amina kama unanielewa. Unataka kukemea mapepo? Ishara hizi zitaambatana na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Unataka kutoa mapepo? Kuna utakatifu unahitajika, kuna kiwango cha imani. Usiseme una imani tu kama haujaanza kuishi maisha matakatifu, halitatoka hilo pepo. Yaani pepo kazi linayoifanya ndo unalisaidia kufanya. Pepo la uzinzi na wewe unasaidia kazi ya uzinzi, afu litoke. Eh? Pepo la umbea na wewe ni mbea, afu unategemea litoke, litakuingia. Umenielewa? Kwa sababu linachofanya ndicho unachofanya. Mmekutana marafiki wawili na kuna uwezekano ulipo ndani pia wewe la aina hiyo. Umenielewa mtoto wa Mungu? Yes, naomba ni inawezekana kumwombea mtu akapona na una pepo, lakini sio pepo linalokufanya utembee kwenye uovu kila wakati. Sio, mnanielewa mpaka hapo? Kuna watu wamezuiwa kwenye uchumi, wamezuiwa kwenye ajira, wamezuiwa shuleni, anaweza akamwombea mtu na akapona, lakini naye kazuiwa. Umenielewa? Yes, it is very possible. Unajua kuna wakati kulikuwa na mada moja. Je, mtu huyo huyo mmoja anaweza akawa na pepo na Roho Mtakatifu ndani yake?
Nikakuta mtumishi mmoja anasema ndio. Nikasema huyu muongo, huyu mbona anatufundisha kitu cha uongo? Roho Mtakatifu anakaaje? Unajua kuna watu wanasemaga Roho Mtakatifu hakai pachafu. Kuna siku natafakari nikasema hii sio kweli. Yaani ni hivi, ngoja nikwambie. Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo yule mtu yuko tayari kukamilishwa. Umenielewa? Yes. Yaani yule mtu yuko tayari kukamilishwa. Kwa sababu hawezi kukamilishwa bila Roho Mtakatifu. Sasa kama Roho Mtakatifu hataingia kwa mtu ambaye anahitaji kukamilishwa, atakamilishwa na nani? Umenielewa? Lazima ujue hicho. Sawa? Yeah. Lakini huyu Roho Mtakatifu ili afanye kazi ndani mwako vizuri, hata kama ndo umeanza kumtafuta, lazima aone bidii yako, utayari wako wa kumtafuta Mungu, kusoma neno la Mungu. Lile neno ndo chakula, unaanza kuona anaanza kuwa hai ndani yako. Taa zinawaka. Hapo ndo utaota ndoto taa imewaka. Ilikuwa imefubaa, imewaka. Maana yake neno limeanza kuingia. Sema amen. So Roho Mtakatifu anaweza akakuvumilia, ndio rafiki yangu. Lakini ukiendelea kuishi maisha ya dhambi, Biblia inasema yeye anazima. Msimzimishe Roho Mtakatifu. Kumbe huwa anazima. Ukishajua kumbe huwa anazima, utakuwa makini kuhakikisha haumzimishi. Sema hallelujah. So kama unataka kutuambia una imani, hakikisha unaishi maisha ambayo Mungu anataka. Okay. Na lazima ujue pia kuna mahusiano makubwa sana kati ya utakatifu na Roho Mtakatifu. Yes. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuwa watakatifu. Roho Mtakatifu ni uungu ndani ya mtu, ni uzima ndani ya mtu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye atatuwezesha sisi kumjua huyu Yesu. Na katika kumjua huyu Yesu, katika kumfunua huyu Yesu, ndipo tunapozidi kuwa na tabia kama za Yesu. Ndio maana mtu wa dini ambaye kazi yake ni kwenda kanisani, hasomi neno la Mungu, Roho Mtakatifu kwake ni nadharia, ni theory, huwa ni ngumu sana kuishi maisha matakatifu. Ni vigumu sana kuishi maisha ya imani. Yaani ndio utakuta mtu ni kiongozi kanisani, anaendaga kwa waganga. Hayo ni matokeo ya Roho Mtakatifu kutokuwa halisi kwake. Umenielewa? Yes. Na ili awe halisi kwake, neno. Kwa sababu kinachomfanya Roho Mtakatifu aendelee kuwa hai zaidi ni neno. Umenielewa? Yes. Ndio maana ukisoma kwenye Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10 kwa Kornelio utaona naye Petro alipokuwa katika kunena lile neno, Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Yaani maana yake Roho Mtakatifu, wale jamaa maana yake walilisikia lile neno kwa umakini sana, wakalisikia kutoka moyoni, alafu Roho Mtakatifu akaona wow, akashuka ndani yao. Hawa kumbuka, walikuwa hawajaongozwa sala ya toba. Ndio maana mimi nakwambiaje, kusema kwamba Roho Mtakatifu akaagi pachafu ni kauli ambayo haipo kwenye neno la Mungu, lakini ni kauli ambayo ni sahihi, lakini ina doubt baadhi ya vifungu vya Biblia. Unaweza ukasema hivi, Roho Mtakatifu huwa hakai, sawa, mahali ambapo hakuna neno. Yeah. Yes. Yaani maana yake ni hivi, Roho Mtakatifu ni ngumu sana kukaa kwa mtu ambaye hana neno. Hawa wa Kornelio walikuwa ni wapagani, yaani hawakuwa Wakristo, walikuwa wamwamini Yesu. Walikuwa wanamwamini Mungu kama Mungu hivyo, lakini sio kupitia Kristo kama Waislamu walivyo. Lakini au Wayahudi wengine ambao sio Wakristo. Sawa eh? Lakini walipolisikia lile neno wakawa wamefungua mlango. Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Umenielewa eh? Maana yake ni nini? Ni kweli Roho Mtakatifu hakai pachafu. Lazima ujue hivi, linapoanza neno la Mungu, yule yule mtu mchafu habaki kuwa mchafu tena. Kwani maandiko yanasema nini? Ile kweli ya Mungu si huwa inatutakasa? Inatakasa mioyo yetu. Umenielewa? Maana yake ni hivi, unahitaji neno kwanza.
Yaani Roho Mtakatifu hawezi akakaa kwa mtu ambaye alikuwa mpagani kabla hajapokea neno. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa sababu anahitaji kutakaswa kwanza. Umenielewa? Swala sio hakai mahali pachafu, kwa sababu mtu unaweza ukapishana naye sasa hivi katoka kufanya upumbavu, alafu akakwambia amejazwa Roho Mtakatifu, kasema haiwezekani, ukakataa. Lakini nataka nikwambie alijazwa kwa sababu kuna neno liliingia ndani yake, mahubiri, alafu likawa limemtakasa. Ile kweli ikawa imemtakasa. Alafu baada ya kumtakasa Roho Mtakatifu akashuka. So lazima uwe makini sana unaposema Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Sawa, ukiwa unatambua kwamba neno la Mungu linawatakasa watu, ili usije ukajichanganya ukasema jamani mpaka wapagani na wenyewe Roho Mtakatifu ameshuka juu yao, au ukaja na kauli ambazo zinachanganya gospel. So Roho Mtakatifu hakai ndani ya hakai mahali pachafu. Lakini ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu aliyekuwa mchafu, aliye tayari kupokea neno, anaweza kukaa. Kwa hiyo lile neno litamtakasa. Haleluya. Lile neno litamtakasa. Kama hujaielewa vizuri hii, andika tu, Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Yoyote aliye mchafu anaweza kutakaswa na neno. Yoyote aliyepokea neno moyoni, bila kujali ni dhehebu gani, bila kujali ni dini gani, anampokea Roho Mtakatifu, anamkaribisha Roho Mtakatifu. Na kupokea neno ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Kwa hiyo ninapokuhubiria, kuna muda neno lile linakufanya uanze kumuona Yesu kuwa halisi. Na hapo ndipo unamkaribisha Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Kwa sababu moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtukuza, to glorify Jesus. Ni kumfunua Yesu kwenye maisha yako awe halisi zaidi. Sema amen. So lazima uelewe hicho. So mtu yoyote ambaye amekataa uhalisia wa neno ni mtu ambaye amemkataa Roho Mtakatifu. Sasa kuna wengine ambao tayari walishampokea Roho Mtakatifu, alafu wakiwa njiani wakakutana na manabii wa uongo, wakaanza kuamini mambo ambayo sio neno la Mungu. Hawa ndio Biblia inasema kwenye Wathesalonike wa kwanza wamemzimisha Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya mtu sio kazi ndogo. Roho Mtakatifu akiondoka ndani yako, my friend, umefanya wewe ushafanya matukio too much. Huwa haondokagi kirahisi. Yaani umezidi. Amesha kuonya, amekuonya, amekuonya hadi kwa matukio. Kuna wengine wanaonywa hadi na ajali na viboko, lakini bado. Haleluya. Naomba hili somo likufundishe kuwa mtu wa imani. Sije ukatuambia una imani wakati unaishi kwenye maisha ambayo sio. Haleluya.